Miundombinu hii si mali ya serikali, ni mali yenu, na hata tutakapofidia hapa tutatumia fedha yenu tena. Hamna fedha inaitwa ya serikali. Kwa hiyo mtu akikwambia choma na hapa, choma na hapa, choma na hapa, hakuna kingine anachofanya zaidi ya kuhujumu nchi. Na mtu wa aina hiyo hawezi akawa na Tanzania moyoni. Hakuna Mtanzania mwenye Tanzania moyoni atakwambia choma na hapa, choma na hapa, choma na hapa. Anachoma nguvu zako, anakupeleka kwenye vurugu, anaua Watanzania wenzake. Wametupeleka kuuana, wao wamelipwa, wao wanasherehekea huko walipo, wanasherehekea wamefanikiwa. Na ili wapewe fedha nyingi zaidi, wameng'ang'ania, wanataka kujua tumeuana wangapi. Wanalipwa, wanataka wajue tumeuana wangapi. Wewe ukifiwa na watoto wako wote kweli utataka kuposti umefiwa na wangapi? Hii wanafanya kwa sababu wanafanyia biashara maisha ya Watanzania. Inaudhi, inauma, na mimi nawaomba Watanzania, amkeni, ongeni kindugu. Tunaweza tukawa na vijitofauti vyetu vyovyote vile, vyovyote vile, lakini thamani yake haviwezi vikalingana na maisha ya mtu mmoja, haiwezi kulingana na damu ya Mtanzania, haiwezi kulingana na thamani ya nchi yetu. Mungu akatupatia nchi nzuri inaitwa Tanzania, haiwezi kalingana na jambo lolote. Hawa wanafanyia biashara nchi yetu. Vijana wadogo zaidi inawezekana hawajawahi kuona haya. Fuatilieni yaliyofanyika kwenye nchi zingine zenye rasilimali, hivi ndio wanafanyaga. Fuatilieni nchi zote zenye rasilimali, walipogundua rasilimali, hivi ndio wanafanyaga. Naachiwa makovu hapa, mtaanza kuangaliana hivi na hivi, yote ile watu wanachezea akili, wako mbali. Watawaambia ni polisi, watawaambia ni vyombo vya dola Tanzania. Kwa hiyo ninyi mnajua kwamba ili waweze kuchukua gesi, waweze kuchukua haya madini adhimu yasiyopatikana, ni lazima wagombanishe Watanzania na vyombo vyao vya ulinzi. Ukiona chui anaenda kumtisha anayechunga kondoo, hamtafuti anayechunga, anatafuta wale kondoo. Hapo watu wanahangaika na madini. Hapa si uchaguzi, watu wanahangaika na madini. Na mimi wakiendelea endelea, kwa sababu najua hizi taarifa, najua wakiendelea endelea, kuna siku nitailipua hiyo. Watanzania, si mtanilinda? Si mtanilinda? Watakao nilinda, hebu wanyoshe mikono. Najua walichofanya, najua walichofanya kwenye nchi yoyote yenye rasilimali, najua, naijua hiyo. Tumefikishwa ile ya utotoni, mwanangu, tulikuwa tunawekewa kikaratasi kichwani hapa eti unaambiwa kikianguka huyu kakutukania mamako. Ndio wanataka kutufanyia hivyo. Sasa kama wanataka kutuhumu vyombo hawa, kuna watu wanataka watuhumu vyombo. Ehe, nani aliyewapiga polisi? Aliyeua polisi na kwa sababu hata hawa polisi hawa ni Watanzania. Hii ni title tu, kama ambavyo huyu anaweza kuwa mbunge, huyu anaweza kuwa katibu, huyo ni title tu, huyu anaweza kuwa mchungaji, lakini wote ni Watanzania. Nani aliyewapiga? Nani kawafiatulia risasi hapo? Kwa kuna watu wana njama kabisa, wameenda pale, wametuma watu wetu fyatua huku, jibizana, wanajua watu watauana na wanajua watu wakiuana watachukiana. Wanajua wao wanafanyia biashara maisha yetu, wanafanyia biashara maisha ya Watanzania, wanatengeneza chuki baina ya jamii yetu ya Watanzania iliyoishi kwa amani kwa muda mrefu. Ninyi hamjiulizi, kijana mdogo tu juzi anavuka mpaka anapewa bilioni 5. Hizo bilioni 5 walizompa hizo zinaondoa umaskini wa Watanzania? Hizo bilioni 5 walizompa huyo zinatengeneza ajira ya vijana wa Kitanzania? Umaskini wa Watanzania utaondolewa kwa mipango ya maendeleo na nchi ikiwa kwenye amani.
Ajira kwa vijana zitatengenezwa nchi ikiwa na amani. Rais amekuja na programu ya ajira kwa vijana na wizara kamili ya vijana na uwezeshaji wa vijana. Haya yote yatafanyika tu nchi ikiwa kwenye amani. Anakuja mtu anakuambieni sasa andikeni pia kwamba watalii wasiende tena Arusha, wasiende Kilimanjaro. Anajua kwamba watalii wasipokuja hapa, hata aliyelima karoti Ngare na Nyuki kule hatauza. Utamuuzia nani kama mtalii hajaenda hotelini? Anaweza akatokea pia kijana wa Arusha hapa naye akaanza kuposti kweli. Anajua kama hata aliyelima nyanya Kismiri juu kule hatauza. Nia mbaya ya kuua uchumi. Hiyo sio siasa. Hiyo ni nia mbaya ya kuua uchumi. Mtu tumepambana kama taifa, na mama huyu ameacha huo urithi na alama hiyo kwamba tulianza mradi mkubwa wa bwawa tukiwa na umeme unakatika katika kila siku. Ndani ya miaka 4 bwawa limekamilika zaidi ya trilioni 6.5. Trilioni 6.5 ni kama bajeti ya nchi zingine hizi ndogo ndogo. Yeye kakamilisha bwawa. Na sasa hivi Tanzania ina ziada ya megawatts zaidi ya 2000. Halafu watu wanapanga njama kwamba nendeni mkalipue na bwawa. Hebu niambieni, ni maandamano haya? Yaani watu wanataka wakalipue mradi wa kimkakati wa Watanzania. Huu si mradi wa serikali. Huu umeme hauwashwi kwenye ofisi za serikali. Huu umeme hauwashwi kwenye ofisi za chama. Ni mali ya Watanzania. Mradi ndoto ya Mwalimu Nyerere. Wanasema nendeni mkalipue na huu. Nendeni mkalipue na stendi ya Magufuli. Nendeni mkalipue na reli. Wanataka kudogosha jambo walilolitengeneza kwa kuita maandamano. Kuna maandamano ya kulipua bwawa la Mwalimu Nyerere. Hebu amkeni wa Tanzania. Tunachezewa, kuna jambo kubwa. Hii sio siasa, huu sio uchaguzi. Watu wanawaza madini, watu wanawaza gesi, wanajua sasa hivi ndani ya muda mfupi tuko hatua za mwisho, gesi ianze, gesi ianze, gesi ianze kuuzwa kwa wingi wake. Wanajua gesi hiyo ikishauzwa Tanzania itasomesha watoto bure kuanzia nasari mpaka vyuo vikuu. Hamna mambo ya kusema huyo kakopeshwa, huyo kakosa mkopo, sio nini. Wanajua madini yale, wanajua hayapatikani popote. Haya madini ni siasa, ndugu zangu, haya ni siasa hii. Amkeni. Mimi nilipita kuwasalimia, lakini nimeona niwaambie na hayo. Aongeeni kindugu, tusipelekwe kwenye uelekeo mbaya ule. Si wa mtu kutamani. Mtu yeyote anayependa Tanzania, anayependa Utanzania, anayependa uhai wa Mtanzania, anayethamini damu ya Mtanzania, hawezi akaelekeza watu waende kwenye vurugu. Hawezi kuelekeza. Sasa ambizaneni, waambieni na wengine, waambieni tukatae kupelekwa hiyo njia, si sahihi. Hiyo njia si sahihi, tukatae kupelekwa huko. Sasa mengine taongea kule mkutanoni. Zile dukuduku ndogo ndogo hizo, mimi ndo nimekabidhiwa shughuli ya kusimamia shughuli zote za serikali. Hizo dukuduku ndogo ndogo hizo zote saizi yangu hizo. Sijui mtu kadokoa kwenye ujenzi wa daraja, sijui mtu kadokoa kwenye ujenzi wa barabara, hiyo niacheni. Nilikuwa nazuia simba asidhuru ng'ombe wa babangu, itakuwa huyo mmoja mmoja anadokoa kwenye daraja. Na hiyo saizi yangu niacheni. Kuna mambo ya masuala ya kimahusiano ambayo na yenyewe tumefikishwa hapo kwa sababu hawa watu wanaweza kufanya hivi, wanaweza kufanya mengi tu yanayotengeneza chuki dhidi yetu. Jukumu la mahusiano pia Mheshimiwa Rais ameianzishia kitengo ndani ya wizara, ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, itasimamia pia mambo ya mahusiano. Si mmeona tumeshaanza? Si mmeshaona? Yote na yale yanayohusisha vyama vya siasa, yote na yenyewe tutakaa tutamaliza. Vyama vya siasa, vyama vingi vya siasa viko kikatiba, wala hilo si jambo la kutoshinda Watanzania. Tutarekebisha yote. Na vyama vyote vya siasa viko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo mahususi Kwenye mambo ya mahusiano, na wale mliofuatilia wakati anaapisha viongozi, mnajua kwamba hili na lenyewe limetolewa maelekezo.